Hapa pembeni, huyu mama alipitiliza siku za kujifungua siku 4.
Alipitiliza siku 4.
Siku 4 mtume.
Alikuwa hazai.
Alikuwa hazai na leo amekuja akiwa kawaida kabisa.
Amekuja uchungu wa uji na amepitiliza siku.
Hasikii chochote kabisa.
Nini kimetokea?
Wakati shuhuda zinaendelea, mama sasa hivi chupa imepasuka na tayari yuko tayari kujifungua.
Pigia Yesu makofi. Arise. Nini maana yake hii?
What does this mean?
Kuna watu mmepitiza siku zenu za mafanikio.
There are people you have overdone your days of prosperity today.
Leo chupa imepasuka katika maisha.
The placenta
Chupa ya biashara iliyokuwa inazuia biashara isitoke imefunguka.
is open now.
Njia zako zimefunguka.
Your ways are open.
Njia zako ya kuolewa imefunguka.
Your ways of being married are open.
Njia yako ya kujenga imefunguka.
Your way of building is open.
Njia yako ya ushindi imefunguka.
Your way of victory is open.
Arise.
And
Njoo, njoo, mlete taratibu. Sasa huyu
now this one,
tunamwombea baraka akazae vizuri.
we are praying for blessings for her to go give birth.
Na akifika tu hospitalini mtoto atatoka.
And when she's in the hospital, the child will be out.
Sijui kama gari iko tayari au sielewi kama iko wapi.
Don't know if the car is ready or where it is.
Mlitakiwa ambulance iwe tayari pale.
Ambulance has to be ready there.
Sema inawezekana.
Say it is possible.
Nani amekuleta?
Mume wangu.
Mmeo yupo?
Yupo.
Mwambie njoo baby.
Mume wangu njoo bebi wangu.
Tunaendelea na shuhuda wa kule wa Mpanda.
We'll continue with the testimony from Mpanda.
Miujiza inaendelea kutokea.
And miracles keep on happening.
Yupo wapi huyo jamaa? Huyo ndio msababishaji. Kimbia hapo. Haleluya. Oh, uwe na amani. Uwe na amani. Naomba wewe ndio mwenyewe.
Huyu ndo mke wangu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Aya ya. Meza, mnatoka wapi?
Mbezi.
Mbezi. Tayari. Gari kwa taratibu mwende naye. Nawe pokea baraka na neema in Jesus name. Hallelujah. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya
Clap your hands to Jesus for this.